Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Na huyu ndio partner wangu. Tumeamua kuzileta
Yes.
Bwana, hongereni sana bwana, mna ofisi nzuri.
Tunashukuru sana na tunatangaza fursa ya kwamba tunatafuta new talents, vijana umeona, ambao watakuwa na uwezo wa ku produce na kuwa reporters wa Wazee wa Mbanga.
kabisa. Hii na hii tuifanye kwa nchi nzima, wa mkoani ambao wanajiona wana uwezo, lakini pia hapa hapa da wowote, kwa sababu kama unaiona nyuma, unaona hapa ni ofisi tumewekeza, na kama tumewekeza tunataka vijana wote tuwafungulie dunia.
Yes. Na hii ni kwa nchi nzima. Yes. Dunia.
Hii
Na
Kwa
partner mmeitengenezaje? Mmefanikiwaje nyinyi mpaka ikafika stage sasa muanzishe kitu cha pamoja? Tunafahamu vijana wengi huwa wana kuanzisha kitu cha pamoja hawadumu muda mrefu, lakini tumeona mkifanya kazi hii kwa muda mrefu kidogo, muda unaenda na sasa hivi mmefika stage mmeinvest sehemu kama hii, investment kubwa. Kitu gani kimetengeneza uaminifu kati yenu mpaka mkaamua kufanya biashara?
yes, na hofu ya Mungu, ehe.
hofu ya Mungu, la kwanza hofu ya Mungu. Yaani mimi najua riziki yangu, riziki yangu, riziki yake, riziki yake.
True, true.
Cha pamoja hiki cha kwetu. Ndio maana umeona kuna endorsement zinakuja kwa pamoja, kuna endorsement zinakuja za personal. Yaani inaweza kaa ya kwangu na huyu ikija personal, huyu hawezi kuitolea maana kusema Mungu wangu.
Personal,
Kwani kapata hana hivyo, atanipongeza ndugu yangu, hongera.
Yes.
Lakini umeona sasa hivi makampuni mengi makubwa yanatamani kufanya kazi kwa pamoja.
Yanafanya kazi na sisi. Na hiyo ndo kwanza tunaelekea kutimiza mwaka mmoja. Tukio la leo la iftari ilikuwa ni kuelekea countdown, kuelekea kutimiza mwaka mmoja, na ndo kama hivyo tunaelekea kutimiza mwaka mmoja.
Hongera.
Lakini endorsement kama anavyosema ndugu zangu, endorsement maana yake nini? Ni nafasi ya kupata nafasi ya kufanya kazi na makampuni ambayo yana bidhaa tofauti tofauti. Sisi Wazee wa Mbanga tumefanikiwa tuseme kwa 100%. Kuna mtu alikuwa anatupa review anasema, nyinyi mnajionaje?
100.
Tukamwambia no, tupe review yako. Alikuwa nani, Zungu Kinoge.
Zungu
Akasema mimi naona mmefanikiwa kwa asilimia, na sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mafanikio haya yanatokana na Watanzania kutusupport. Ndio maana hata basi kila tunapopiga hodi kwenye makampuni tunajikuta mambo yanakuwa bulbul, si ndio?
Kutupokea. Wanafungua
Tunakubaliwa na wanatukubali, basi tunakuwa tunaenda nao sawa. Lakini hiyo pia inatokana na sisi wote tuna sifa moja ya kupenda kujitegemea, kutafuta. Unajua sisi ni vijana wa kiume, sio mamario, si ndio?
kabisa
Ni watafutaji, tunasaka hela, watoto wa kimaskini, tumetoka kwenye familia duni, lakini tunajitafuta kila siku kutafuta, kuji-upgrade mara kwa mara. Ndio sifa kubwa ama ndio chanzo cha sisi kuwapo pamoja. Huwaga tunazungumzaga wenyewe bwana, inaweza ikaja kutokea tutazinguana, lakini pesa mbele. Yani sisi, yani mkwanja mbele, kwa sababu collaboration yetu hii ina thamani kubwa sana kiuchumi.
Mbele kabisa. Chochote tunachofanya sisi.
Tunapofanya kazi pamoja, sio leo tu, lakini kwenye future tukiangalia tutakuja kuwa mabilionea wa kwanza kutoka tasnia ya umbea.
Na hilo naomba ushike kipande hichi. Mbea, naomba hiki ukishike mabilionea.
Sudi, wewe ni kati ya watu ambao naweza nikasema wamepitia, tuseme wame experience kuanzisha biashara ya pamoja, kufanya kazi as partner, alafu baadaye mkaja mnatengana, kila mtu na mambo yake. Ulikuwa unafanya kazi na Kwisa, right? Na mlikuwa mnafanya chini ya nini hicho nini ile mlikuwa mnafanya ya pamoja, sawa? Baadaye Kwisa yuko kivyake sasa hivi, wewe uko na Mwijaku. Hii imekufundisha kitu gani na umejiandaaje kuhakikisha kwamba isitokee kama ilivyotokea mara ya kwanza, watu wanawasupport, mwisho wa siku kampuni inakuja imepata brand kuu, imekuwa kubwa, mnakuja kutengana?
Kujiandaa, yani issue wala sio
Kisha kwamba isijitokee kama vile tena, au ikitokea basi biashara ibaki kusimama kama pale ilivyo. Lakini pia Shimono Shilawadu imepotea kwa sababu labda ya hiki ambacho tofauti zenu wewe na Kwisa, si ndio? Lakini sasa hivi mpo na kampuni nyingine, mtakuja kutengana tena, makorokocho itaisha. Tambua wewe ni kijana ambaye Watanzania wamekuamini kuhakikisha kwamba hili swala lisitokee tena, kushusha brand ambazo watu wamezisupport asubuhi, mchana, jioni wanapoteza bando zao. Wewe umejiandaaje kuhakikisha kwamba brand zinabaki kuwa pale pale na lakini hata kama nyinyi mkitofautiana?
Shilawadu kwanza haijapotea, ni kwamba tumemaliza mkataba wa kufanya kazi na kituo kimoja cha TV karibu wiki 3-4 zilizopita ndo tumefanya kipindi cha mwisho. Kwa hiyo haikunani, haijapotea. Ni kwamba tulitoka kwa Clouds, tulikuwa tunafanya Clouds pamoja na Maisha Magic Bongo, baadaye tukawa tunafanya kazi na Maisha Magic Bongo, Umeona, kwa hiyo mkataba umemalizika, ikitokea mkataba mwingine tunaweza tukafanya kulingana na matakwa ya pande zote mbili. Lakini pia tofauti ya Soudybrown yule na Soudybrown huyu ni kwamba pengine kipindi kile nilikuwa mvulana naweza nikasema, lakini sasa hivi ni mwanaume kamili, ambapo unajua wavulana unaweza kuwa uko emotional, uko hivi hisia hisia sana, nini nini na vitu kama hivyo hapa na pale, lakini ukiwa mwanaume sasa unaangalia interest zile kuu kwa ajili ya mwanaume ambapo ni kutafuta mkwanja. Yes, yani
Useme pesa mbele. Na ukiwa na mawazo ya kutafuta pesa huwezi kuwa na mawazo ya kwanza kusema bwana sijui tugombane, sijui tuvunjane nini.
ya kugo
Yaani sisi na ukiona ukituona tumekaa sehemu, ukituona kwenda ofisi ya mtu. Juzi nilikuwa naambia kuna picha tulikuwa ofisi kwa mtu nikamwambia tumeshamaliza mkataba hapa.
yes.
Ukituona sisi kwa ofisi ya mtu jua tumemaliza deal. Hatuwezi kwenda kwa ofisi ya mtu kwenda kuuza sura, kwenda kupiga uongozi. Sisi tukija ofisini kwako tumemaliza deal, tumesaini mkataba, off we go.
Na tunapata endorsement like kila siku. Kila siku tunapotaka, yani tukilenga ujue, yani tukilenga sehemu ujue tumenani. Tunaweza tukaja kwa mfano tukaja Rick Media, ujue yani tukilenga kuja Rick Media au Kerima Story hauchomoi.
Hauchomoi. Hamchomoi.
Yani huwezi kuchomoa proposal yetu na tutakuja huko. Sijui ushaelewa partnership, yani hakuna namna, yani tutakuja huko na hamtokuwa na uwezo wa kutukatalia.
Yaani unajikuta huna namna. Yaani
Sio kwa ubaya au sio kwamba tuna ndele, lakini
Mtu wa Kigoma.
utaona vile
jambo ambalo tunalilenga linakuwaga lina faida kwa pande zote mbili.
utaona mafanikio to both side. Utasema hii sio ya kuiacha.
Yani sio ya kuiacha.
Okay, Sudi, umekuwa ukifanya kazi yenye changamoto kubwa sana. Sisi tukiona nje unafanya hujafika hata huko wewe. Nazungumzia kwa namna utafutaji wako wa habari umekuwa na changamoto nyingi sana. Vuta nikuvute nyingi. Juzi tumeona wewe na mfanyakazi wa Wasafi Due mmekuwa mkivutana vutana kwenye story ya Hamorapa. Watu wanatani sasa kuona kwamba pengine labda tofauti ambazo tunaziona au tunazisikia kuhusiana na kituo fulani na kituo fulani, hadi zile personal zinakuwepo. Kitu gani ambacho kilitokea juzi mpaka kusababisha labda
Labda mimi na jamaa tunafahamiana kitambo, sio kitambo kidogo, kitambo zaidi. Kwa hiyo sidhani kama inaweza ikawa changamoto ni ofisi ambazo tunazifanyia kazi, kwa sababu ameshakuja sana mjengoni, umeona mara kadhaa kipindi alikuwa anakuja sana akiwa kama mtangazaji ambaye anatafuta nafasi, ama reporter ambaye anatafuta nafasi au producer ambaye anatafuta nafasi, lakini pia ameshakuja pia sana kama meneja wa wasanii ambaye anawatafutia wasanii nafasi Clouds waweze kupata nafasi za kuchezwa nyimbo zao ama video zao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sidhani kama kuna Clouds ama unini ndio uliosababisha kuwa hivyo. Labda ni haiba yake yeye mwenyewe personal.
Au mhemko pengine unajua
Ulishawahi kuona tofauti labda haba ile wewe Sudi vipi? Kwa sababu watu wanaona kwamba hakukuwa na sababu ya nyinyi kuvutana vutana pale. Si ndio? Mkaanza kuvutana huku na huku. Why?
Sijajua, lakini nadhani kwa upande wake zaidi. Kwa haraka haraka nilichokiona, labda unajua issue za exclusive. Kila mmoja sasa hivi hizi media, waandishi especially wapya wanapenda kuwa na maudhui ambayo atakuwa anayaonyesha yeye tu.
anataka exclusive iwe kwake.
Umeona? Kwa hiyo labda yeye alikuwa anajaribu kuzuia nisirekodi kwa ajili ya wazee wa Mbanga ili akaionyeshe yeye peke yake. Lakini taratibu kwani zinasemaje? Unapofika mahali unataka kuchukua content, let's say hapa wewe unazungumza na DC alafu anakuja mtu mwingine, utamzuia asizungumze na DC?
Sisi ni source. Naye anataka kuzungumza na mimi.
Ya, ndo kilichotokea.
Kwa kila mtu ana style yake. Ilibidi tu sema tu
Kila mtu ana style yake. Kwa hiyo mimi nasema ile ni haiba yake yeye. Na baada ya pale alipiga simu kuomba radhi kwa kilichotokea. Ya, kwa hakuna tatizo.
Na ndio ungwana
Okay. Mwijaku, washikaji zako ni washikaji wa Soudybrown?
kiasi kikubwa. Kwa sababu tuna
Soudybrown ni washikaji zako ni washikaji wa Mwijaku?
Yani mshikaji wangu mimi ni lazima nitamuunganisha na DC, ni lazima wapatane.
Okay.
Na kama wapatani kwa katika kipindi fulani, yani nitaambia wewe mnabidi mzungumze au inabidi mnani, kwa sababu mimi nipo kati, sitaki kusikia kwamba eti hivi au hivi. No, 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 yani sisi ni marafiki tuseme.
Okay, turudi hapa kidogo. Mwijaku ni mtu wa karibu sana na Harmonize, si ndio? Sana sana na Harmonize. Lakini nisikufiche hili liko ukilifuatilia vizuri. Katika watu ambao nikasema Since let's say mara ya kwanza labda kwa sababu ilikuwa ni tofauti ya kibiashara kati ya lebo ile husika aliyokuwa Harmonize na Clouds, labda ilisababisha umbali ule uwepo, lakini since Harmonize ametoka pale amekuwa na ukaribu mzuri sana na kituo cha Clouds, amekuwa ukaribu mzuri sana na Mwijaku, lakini hata kulitamka jina la Harmonize ukiangalia kwenye kazi za nyingi ambazo za Soudi Brown inakuwa ni shida sana. Hivyo kuna tofauti, wewe Mwijaku nijibu ili ukweli, kuna tofauti yoyote iliyopo kati ya Mwijaku na Harmonize?
Kati ya Mwijaku
Kati ya Mwijaku na
Mwijaku, Soudi Brown na Harmonize.
hamna tatizo. Kwa sababu ni kupeana tu, kupeana majukumu. Ngoja,
Why hakuna hii bondi? Yaani wewe na Harmonize, kwa nini haipo kabisa bondi ile? Sababu wakati Harmonize ametoka kule tumeona akiwa na ukaribu pia na wafanyakazi wale ambao labda taasisi ambazo hawakuwa nazo sawa au watu ambao hawakuwa nao sawa, alisolve akaanza kuwa poa. Lakini wewe imeonekana kabisa kwamba hata ukimtaja unaona kabisa unamtaja kwa herufi za kurukaruka.
nadhani sio kweli.
Yupo vizuri. Sema ni kupeana majukumu.
Sio kweli, labda tujawahi kukutana, lakini hakuna shida.
Je, kukutana na Harmonize hivi fresh?
Kwa sababu kama huyu content anazijua, anapokea kadi, anakuambia Mwijaku ase, mimi wacha nikapiga huku, wewe nenda kapiga huku.
Sikumbuki.
Kwa sababu huku watu wengi unaweza kumshika ukamtoa kwenye telefoni, piga huku mimi nikapiga huku. Kwa hiyo
Wewe hujawahi kukutana na Harmonize since ametoka WCB?
Hatujakutana kwa sababu tukikutana si ndio utaona kwenye maumbea tena papa, unajua zile ya hatujawahi.
Maana nikauliza mara kwanza rafiki yako yenu rafiki ya huyu, kwa sababu najua kama yeye ni mtoko karibu sana, najua kuna ile time napata unakuwa na Harmonize unakuwa, lakini Sudi hatuja kuona kabisa.
ipo sema tu, sema kuna muda mwingine tunakutanaga usiku tunakuwa hatuposti.
Au Sudi kuna shida ilitokeaga nyuma kubwa.
Tunafikia mazingira mengine usiku tunakutana kama hivi.
Sasa unamfunga mwenzako kwa sababu mwenzako anasema hakutani.
Hujanielewa. Yaani mazingira tunakutana mimi pa ya usiku. Kwa hiyo unakuta muda mwingine ba huyu tunaweza tukampigia labda tena kishauri nyumbani. Ushapata? Na muda mwingine anaweza akapewa mimi sipo. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna tofauti. Na ndio maana unaona content yake inakwenda sehemu zote, na wazee wa Mbanga tukiamua kuizungumzia tunaizungumzia kweli kweli.
Hamna tofauti.
Na tukiamua kumpiga tunampiga kweli kweli.
Yaani
Hili la mwisho.
katika vitu ambavyo mimi waga siviruhusu ni kuwa na tatizo na mastaa wa muziki wa kizazi kipya, mastaa wa bongo movie, mastaa wa michezo na mtu yoyote. Katika vitu ambavyo mimi siviruhusu ni kutofautiana na watu. Yeah.
Sasa hivi hili la mwisho labda nikuulize Sudi, ukiwa ni mtu ambaye unajua umbea, ukiona watu wanavuta nikuvute umbea ndo unapata vitu vingi zaidi, si ndio? Hii sasa hivi kuwepo kwa hizi triple empires ambazo zipo sasa hivi, timu hii, timu hii na timu hii, ndo of course ndo zipo sasa hivi, halina ubishi. Kibiashara ya habari ni nzuri, lakini pia tuizungumzie kwenye muziki kwa ujumla, ina faida yoyote unavyoona mpaka sasa?
Kuwepo kwa team hizo triple nini sijakuelewa.
Triple Empires, Kings Music, Triple Empire tunazungumzia zile empire kubwa, Kings Music, huko Konde Gang, huko WCB.
Kuwa na labels kubwa.
Kimuziki unaionaje direction ya muziki wa Bongo Flava? Lakini pia kwenye tasnia ya habari hasa ya umbea imeichachua, yani inazidi kuwa inanoga, au kuna unaona kabisa kama mbona hapa kuna mmoja basi akadondoka au ikasababisha maafa zaidi, kwa sababu tumeona mpaka mavideo mengine yanakuja ya ovyo na nini.
Kuwepo kwa hizi team mimi nadhani kwanza hii sio mara ya kwanza kwa Tanzania au kwa mara ya kwanza katika kizazi hiki cha muziki wa kizazi kipya au mara ya kwanza katika Afrika Mashariki.
Since huko
Teams unajua hizi teams huwaga zinaletwa zaidi na mashabiki. Yaani tumeona mimi na Mwijaku tunafanya kipindi pamoja. Mimi naamini kabisa kuna watu mimi hawanipendi, wanampenda Mwijaku, na kuna watu wananipenda mimi hawampendi Mwijaku, lakini wote wanakuja mwisho wa siku wanaangalia kipindi cha Wazee wa Mbanga. Sasa ile watu kujigawa, kuwa na timu huku na timu huku na timu huku, sisi haitakiwi kutuathiri. Si ndio? Yaani kwamba yani mtu anavyo comment pale anaweza ka comment, Mwijaku nakupenda.
wao kwa waendelee kuwa hivyo.
Yaani mimi nakuzimia wewe, yani Sudi huyo, yani huo mzuri wake kwanza akae pembeni huko. Yaani haitakiwi mimi nichukie, yani kwamba naona okay yes, yani na vitu kama hivyo.
Usiwachukie. Hawezi. Na kibiashara ndio nzuri.
Kwa hiyo ni nzuri hivyo, yani watu kutofautiana, I mean teams kujigawanya mashabiki.
Mashabiki kujigawanya.
Kwa hiyo kwa wasanii sidhani kama wana tatizo hawa wasanii. Sidhani.
Yeye hadi juzi kasema bwana, wasanii siku hizi wanamiliki vya moto hao. Sio kwanza kupigana masuala Tupac na Biggie yakatokea Tanzania.
Hatuwezi kufikia huko. Unajua watu wengi wanavyoona kwenye social media.
Huko hatuwezi kufikia, ingawa kweli wanamiliki.
Wanamiliki. Vyuma.
Ingawa kweli wanamiliki. Mimi nishaona kadhaa backstage mtu ana bomba yani kama mkono hivi. Mwingine ana gobole, eh?
Ama mtu aliyekuchomolea. Watu waliokuchomolea kwa sababu umbea wako.
Hapana, sijawahi kupata bahati mbaya hiyo. Ndio maana nikasema mwanzo pale nisema mimi wasanii si huwaga siruhusu tofauti na wao, Nawapenda na wenyewe naamini kabisa wananipenda. Kwa hiyo hizi timu ziendelee jamani, mashabiki, kila mtu ashinde mechi zake. Umeona, kila mtu apende anachokipenda, anayempenda Chege, anayempenda Madee, anayempenda Timbulo, anayempenda Professor J, anayempenda King Kiba, anayempenda Abdu Kiba, kila mmoja apende kile ambacho anakipenda.
Kabisa. Timbulo kila mtu wa kwake. Akae kivyake sehemu yake, kila mtu akae sehemu yake.
Yes.
Na ndio muziki unakuwa mtamu.
Yes. Ehe. Na mimi ni shabiki wa muziki mzuri
Limeisha hilo.
ambayo inafahamika kabisa, mfalme wa Bongo Flava.
Basi sawa.
Nani
Ah, wewe
Limeisha.
anaitwa?
timu. Wewe timu, wewe tayari una timu yako.
Yeye muziki mzuri, anapenda muziki mzuri, kautaja muziki.
Mimi nimesema napenda muziki mzuri ambao nina uhakika kabisa mfalme wa Bongo Flava siku zote amekuwa hatuangushi mashabiki wa muziki wa kizazi kipya Tanzania na Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla.
Ndio anampa muziki mzuri. Na ndio sio dhambi.
Yeah.
Haina noma, shukrani sana kwa muda wenu.
Asante.
Umetisha sana, umetisha sana.
Poa.